Juma Mkangama ni afisa mwandikishaji msaidizi ngazi ya jimbo, jimbo la Iringa mjini. Kimsingi halmashauri ya manispaa ya Iringa itatekeleza zoezi la uboreshaji wa daftari kwa awamu ya pili, ambao zoezi hilo litafanyika kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 4 mwezi Mei 2020. Katika utekelezaji wa zoezi hilo, sisi kama manispaa tayari tumeshafanya maandalizi ikiwemo kupokea vifaa mbalimbali kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Vifaa hizo ni pamoja na hizo BVR kits zimefika kwa ajili ya mafunzo pamoja na kuboresha zoezi zima. Zoezi hili la uboreshaji wa daftari kwa awamu hii litafanyika katika vituo 18, tukimaanisha kwamba kila kata itakuwa na kituo kimoja. Kwa hiyo zoezi la kwanza ni kuboresha daftari kwa kufanya uandikishaji wa wanachama wapya pamoja na kurekebisha taarifa za wanachama ambao wamebadilisha maeneo ya makazi. Pili, tutahusika na ubandikaji kwa orodha mbalimbali wapiga kura ambao hawa walifanya uboreshaji wa daftari katika awamu ya kwanza. Uboreshaji huu utafanyika katika mitaa 192 ambayo iko katika manispaa ya Iringa. Hivyo basi, naomba tutoe rai kwa wananchi mbalimbali kwenda kuhakiki taarifa zao ambazo zitabandika kwenye mitaa 192. Pia tume sasa imefanya maboresho kupitia kwenye mtandao. Unaweza ukahakiki namba taarifa zako za uandikishaji kupitia kwenye mtandao, kupitia kwenye namba yako ya simu kwa kubonyeza na *152*00 reli, halafu unachagua mtandao wowote unaofanya. Baada ya kubonyeza hiyo, utapata menu ambayo itakuelekeza nini cha kufanya. Katika hiyo utachagua namba 9 ambayo inahusiana na Tume ya Uchaguzi. Baada ya kuchagua namba 9 itakuelekeza nini cha kufanya baada ya kuwa na kadi yako ya mpiga kura. Hivyo tunawahimiza wananchi tuweze kujitokeza katika kuboresha taarifa zetu ili sasa tuweze kuwa na haki ya msingi ya kuweza kupiga kura. Kutokana na janga hili la mlipuko wa ugonjwa huu wa corona, kwa hiyo tume imefanya maboresho makubwa zaidi. Hivyo katika zoezi hili kanuni za afya zitazingatiwa. Kwa kutakuwa na ndoo pamoja na sabuni. Wananchi kabla ya kuendelea na zoezi lolote itabidi wanawe mikono katika maji yanayotiririka. Baada ya hapo watapaka na sanitizer ili sasa kuhakikisha wanakuwa katika usalama zaidi. Kwa na vifaa hivyo kwa ajili ya kuboresha masuala ya afya vipo vimeshaletwa na vitagawiwa katika vituo vyote vya uandikishaji. Pia tutakuwa na wataalamu maalum kwa ajili ya kusimamia hali ya afya za msingi za kuhakikisha kwamba kila anayeenda kupata huduma ananawa ili sasa aweze kupata hiyo huduma ya kuweza kutekeleza kuboresha taarifa zake ama kufanya vitu vinginevyo.